Nani Adamu alivyokuwa so strong. Sio nani? Unaita mapuuza. Strong, strong man. Sasa tuende kitabu cha Mwanzo. Sio tuna Biblia? Kama una Biblia nenda kuna soft copy. Ya kawaida tu itakusaidia. Nao ni Biblia. Si unasoma unaelewa? Umefika? Je, Mungu alimuumba mwanadamu kwa lengo gani? Aje azurure? Umefika? Takuwa sina lugha nzuri sana kwenye mafundisho haya ya siku tatu. Nataka tu nikuoneshe kwamba Mungu anataka ufanye nini, eh? Tusome sote. Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26. Hiyo yenyewe haiwezi kupotea kwa sababu ndio ukifungua tu ukurasa wa kwanza unaikuta. Hiyo haiwezi kutafuta sana.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki
Hapo papo Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano. Lengo lake ilikuwa nini? Akatawale nini? Ndege wa angani, si ndio? Na vitu vyote vya nini? Vilivyoko juu ya uso wa nchi, si ndio? Nataka nikuulize, tuna wabunge wangapi hapa walokole? Tuna wafanya biashara wangapi hapa walokole? Sina nia mbaya. Nia yangu ni njema tu. Kwa unaona kuna gap eh? Lipo alipo. Na akitokea mlokole kidogo amevuta, amepiga hatua kidogo, maneno atakupewa. Eti ameenda Marekani sasa. Yaani watu hawakubali, yaani hawamkubali. Mimi bwana, mimi namkubali tu mtu yote. Mimi Mungu amenituma tofauti. Amen. Lakini nataka nikwambie shabaha na lengo la Mungu ili huyu mtu aende akatawale na kumiliki. Ownership and dominion. Sasa maombi yako wewe hayajikiti kwenye utawala nini na umiliki. Na si tumeshaaminishwa mizimu ina nguvu. Mizimu ina nguvu. Kwa hatuwezi kwenda moja kwa moja. Lengo la Yesu leo saa 9 kumbukizi, sema kumbukizi saa 9 leo kwa mujibu wa Biblia ni kwamba Yesu alikata nini? Alikata roho, si ndio? Hao ndio mmekuwa mmepitiliza. Alikata roho, si ndio? Na saa 12 Sabato inaanza, maana yake watamzika saa 11, si ndio? Kabla ya saa 12 ndio. Kabla ya Sabato hapo vipi? Lakini lengo la Yesu kufa na kufufuka ni kurudisha utawala kwa waliopaswa kutawala. Sisi wakati tunapokea imani ya Kipentekoste tulipokea vibaya. Mnasikia? Tuliipokea kwanza, tuliipokea kwa njia moja tu, ombeni nanyi mtapewa, tukaishia hapo. Kwa wazazi wetu hawakujua kama kuna kupanda miti. Ni kweli si kweli? Na wewe bwana wewe. Lakini kwa nini elimu ya umiliki ipo kwenye giza na wanatawala? Kwa nini ipo kule? Kwa sababu waliopaswa kutawala hawakuchukua hatua ya kutawala, ikabidi shetani atake place. Ndio maana leo kila mtu anapoingia kwenye siasa akiwa mlokole anasema dhambi. Si ni kweli? Ni kweli si kweli? Ukiwa na biashara mjini pale maduka matano sita, watu wanasema zichunguzeni roho. Hawaamini karabosika bana. Mungu huyu jamani. Watu wengi hawaamini kupata mafanikio bila ushirikina. Hawaamini. Don't accept. Hawakubaliani nalo. Lakini Mungu anatukumbusha lengo la kumuumba mwanadamu lilikuwa ni nini? Ili amiliki Ndio lengo. Mwambie wenzako unamiliki nini? Zaidi ya hizo nguo ulizovaa na hiyo simu. Mwenzako, yani hiyo simu yenyewe inailinda yani kila muda. Hivi unajua kutumia tachi miaka 7 miaka 8 nao umaskini? Mwambie mwenzako Kuna bisha na hilo. Hivi simu iliyoko kuna chati sasa hivi. Kila msimu kuna matoleo eh? Amna. Yapo eh? Wewe una toleo gani? Unalijua hata kulijua? Hata ukienda kutafuta spare utaikuta. Uende kutafuta spare ya Itel. Si ndio? Inaweza kwanza. Sikiliza. Kuna vitu tunavipenda kwa sababu hatuna hela tu. Hawataki tena. Anasema mtumishi. Nasema kuna vitu tunavipenda kwa sababu hatuna nini? Hela. Unadhani kuna mtu anapenda mtumba? Tuwe wa kweli tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka kila mmoja ajue kwamba kumbe mwanadamu aliumbwa ili amiliki, kutawala. Sasa nataka nikwambie, mlokole ukimwambia awe balozi anakubali? Kwa nini? Kwa nini? Ni dhambi, si ndio? Lakini ukipata shida unaenda kwa nani? Sasa unaenda kwa dhambi? Ngoja kwanza. Unaenda kwenye dhambi? Ukipata shida umpigii diwani? Unaenda kwenye dhambi? Funguka basi. Amen. Na yeye afundisha haya yanaweza kuwa yana huyaelewi sana, lakini nafundisha umiliki ya nini? Hakuna mtu anayeweza kutawala kama hana umiliki. Ayubu. Ulishawahi kuona balozi amepanga? Si mara moja kwa kumi sana eti. Balozi amepanga. Unaweza kushangaa mtaa wa Sido balozi waliopanga ni wawili. Lakini wote wanakwao, si kweli? Wakati mimi nimeingia sehemu fulani hivi, watu wakaanza kufundishana. Akasema sikiliza, kila mtu aliyoko hapa ambaye yuko hapa, hakikisha nyumbani kwake kuna parachichi la mti mmoja. Si ndio? Parachichi kuna mti? Kuna siku atauza atapata 200,000, atakimu, atajikimu. Si ndio jamani? Huko alokoli huku kuna shida. Kuna nini? Hela hawana, majungu mengi. Unasemaje?
Hela hawana, majungu mengi.
Hivi Gervas mmemuona nyinyi? Amepauka. Sasa mimi nakuhubiri, mimi hata nikipauka wewe niache nipauke, si nimepauka mimi. Kuna shida gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Si mmenielewa vizuri? Umiliki. Sasa fikiria vita ya kumiliki. Mwambie mwenzako, fikiria vita ya kumiliki. Unasemwa paka na ukoo wako. Hii hela kapata wapi? Useme. Hawaamini Mungu wako, wanaamini kwamba umepata hizi hela, umepata wapi? Unataka utoe. Kila mmoja anasema atatoa huyu. Hapa kuna mtu atagoa hapa. Hey. Kwa mwendo huu wa Gervas huu, kuna mtu atagoa. Hey. Kwa vita ya kumiliki sio ndogo. Mwambie Adamu kama aliweza kumaintain hali ya hewa ya pale bustani, aliweza? Aliweza? Ulipigwa upepo mmoja kutokea kwa nani yule? Kwa Eva, si ndio? Na Eva alipigwa mistari fulani hivi. Nimesema Wiki kipindi tatumia mistari kidogo, tatumia lugha ambayo sio safi kwako, lakini naomba unielewe. Amen. Ikafika mahali jamaa akauza miliki, akaenda kulima ambako ardhi yenyewe anayolima haitoi matunda, haitoi mazao. Ndio maana shetani amekuja amewanong'oneza watu wengi kwamba wewe hiki ni dhambi, hiki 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 hiki. Sasa nikajiuliza, kuna mtu mmoja alinifuata ananiambia, baba, hivi Mkristo, sikiliza na wewe unielewe, Mkristo anafungua saluni, anasuka watu, sio dhambi? Nikamwambia, kwani unafanya kazi gani? Mimi mkulima. Ah, basi ngoja nikuulize na mimi swali. Wewe unayelima mahindi unauzia watu yale mahindi wakoroge pombe, kati ya msusi na wewe nani ametenda dhambi? Ili nimeeleweka vizuri?
Amina.
Vita ya umiliki sio ndogo. Kabla yule aliyekoroga na mimi sasa na yule aliyekuja kusuka. Umeona? Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo Mungu alikuumba, sema niliumbwa ili nimiliki na kutawala.
Ili nimiliki na kutawala.
Kwa akili isipofunguka, Mungu wangu we, kumiliki na kutawala sahau. Kwa sababu kuna wanasiasa wako hapa, tuko nao, tunaishi nao hapa, lakini wamewekeza Bukoba. Si kweli? Wewe unapoiangalia Njombe peke yake, wenzako wanaiangalia Tanzania. Kamwene wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesemaje? Kuna watu wanalima kokoa Kyela, wengine wanalima kokoa Morogoro, si ndio? Si ndio? Kuna watu wanalima mpunga Usangu, si ndio? Si ndio? Yaani maendeleo ya umiliki yanahitaji tu wewe utoke kwenye pazia. Nimesemaje? Basi lile pazia likiondoka utaendelea. Baba yenu hapa mimi nimeshajaribu vingi hapa. Yaani mpaka unavyoniona hivi kichwa hiki. Hivi walioondolewa kuna bustani, kuna makanisa ya Kipentekoste ni wangapi? Wengi sio wengi? Anaishi anajua kesho amke. Naomba nikwambie, nenda kakiheshimu unachokifanya, hawantaki tena.
Amina.
Nenda kakiheshimu unacho hicho unachokifanya, kiheshimu sana.
Fanya. Amina.
Alafu kipe muda wa kustawi, afu omba kwa ajili ya hiyo.